DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Mashambulizi ya risasi ya Israel yawaua watu 93 katika ukanda wa Gaza. Hali ya utulivu yashuhudiwa Syria, huku vifo vikifikia 1,120 katika eneo la kusini mwa nchi hiyo. Na Ukraine yaripoti makabiliano zaidi ya 100 na Urusi katika eneo lake la mashariki. Habari kamili. Damascus. Idadi ya vifo kutokana na machafuko katika mkoa wa Sweida, eneo ambalo ni nyumbani kwa jamii ya wachache ya Druze nchini Syria, imeongezeka kufikia 1120 tangu wikendi iliyopita. Hayo yameripotiwa na shirika linalofuatilia masuala ya haki za binadamu la Syria ambalo limesema miongoni mwa waliokufa ni wapiganaji 427 wa Druze na raia 298 wa jamii hiyo. Shirika hilo pia limesema 194 kati yao waliuawa na maafisa wa Wizara ya Ulinzi na Mambo ya Ndani. Vifo hivyo vinawajumuisha pia maafisa 354 wa usalama wa serikali na 21 wa jamii ya Bedui wa madhehebu ya Suni, watatu kati yao raia ambao waliuliwa na wapiganaji wa Druze. Shirika hilo linalofuatilia masuala ya haki za binadamu la Syria limesema maafisa wengine 15 wa serikali waliuawa katika mashambulizi ya Israel. Gaza. Wakala wa ulinzi wa Gaza umesema vikosi vya Israel vimefyatua risasi dhidi ya umati wa Wapalestina waliokuwa wakijaribu kuchukua chakula cha msaada katika eneo hilo lililokabiliwa na vita na kuwaua watu 93 na kuwajeruhi wengine kadhaa jana Jumapili. Shirika la chakula la Umoja wa Mataifa WFP limesema msafara wa malori 25 yaliyokuwa yamebeba chakula yalikutana na makundi ya raia wanaokabiliwa na njaa ambao walishambuliwa kwa risasi karibu na mji wa Gaza muda mfupi baada ya kuvuka mpaka kutokea Israel na kupita vituo vya upekuzi. Jeshi la Israel limetilia shaka takwimu za vifo likisema wanajeshi wake walifyatua risasi kama onyo kuondosha kitisho cha haraka kilichowakabili wakati maelfu ya watu walipokusanyika karibu na mji wa Gaza. Kiev. Urusi inaendelea mbele na operesheni yake ya kijeshi mashariki mwa Ukraine huku yakiripotiwa makabiliano zaidi ya 100 yaliyotokea siku moja jana Jumapili. Mnadhimu wa jeshi mjini Kiev amesema mashambulizi 122 ya Urusi yaliripotiwa kutwa nzima hapo jana. Wakati wa mashambulizi ya kutokea angani, mabomu 71 yalidondoshwa katika maeneo ya Ukraine, ingawa takwimu hizo hazikuweza kuthibitishwa kwa njia huru. Jeshi limesema mapigano makali yalitokea katika viunga vya mji unaozozaniwa wa Pokrovsk, huku vikosi vya Urusi vikifanya mashambulizi 36 katika mji huo kutokea pande tofauti. Pokrovsk ni mji muhimu kimkakati kwa ajili ya usafiri magharibi mwa eneo la Donetsk ambao umekuwa ukishuhudia mapigano kwa miezi kadhaa na umekaribia kuharibiwa kabisa. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Tehran. Iran imethibitisha itafanya mazungumzo na Ujerumani, Ufaransa na Uingereza Ijumaa wiki hii mjini Istanbul kuhusu mpango wake wa nyuklia. Televisheni ya kitaifa ya Iran imemnukuu msemaji wa wizara ya mambo ya nje Ismail Baghai hivi leo akisema kwa kujibu ombi la nchi za Ulaya, Iran imekubali kufanya duru mpya ya mazungumzo. Tokyo. Waziri Mkuu wa Japan Shigeru Ishiba ameapa kuendelea kubaki madarakani huku mazungumzo muhimu ya biashara na Marekani yakikaribia. Kauli hiyo ameitoa baada ya muungano wake unaotawala kushindwa kupata wingi wa kutosha katika uchaguzi wa bunge lenye viti 248 uliofanyika jana Jumapili. Chama cha Liberal Democratic LDP ambacho tayari kilikuwa na idadi ndogo ya wabunge katika baraza la wawakilishi tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita Kilikabiliwa na ongezeko la raia kutoridhika nacho kuhusiana na mfumuko wa bei, kashfa za rushwa na ongezeko la kauli za kupinga uhamiaji. Ishiba amesema ataendelea na wadhifa wake ili kuiongoza Japan kupata mkataba wa kibiashara na Marekani kabla kuwekewa vikwazo vya ushuru. Manado, Indonesia. Meli ya abiria iliyokuwa imewabeba mamia ya watu baharini jana Jumapili nje ya kisiwa cha Sulawesi nchini Indonesia imeshika moto na kuwaua takriban watu watano. Maafisa wanasema zaidi ya watu 280 waliokolewa na juhudi za kuwahamisha katika maeneo salama zinaendelea. Naibu mtawala Denhi Hendrata, ambaye ni kamanda wa kamandi ya meli za Indonesia, amesema meli hiyo KM Barcelona 5 ilikuwa njiani ikielekea Manado, mji mkuu wa jimbo la Sulawesi Kaskazini, ikitokea Talaudi, wilaya katika kisiwa mkoani humo, wakati iliposhika moto ikiwa majini karibu na Talise. Mwisho wa habari.
DW makala yetu leo.
Kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2026, vyama vya upinzani nchini Uganda vimeanza harakati za kujiimarisha kwa kufanya mashauriano ya kuungana, huku baadhi ya wanachama waliokata tamaa na uongozi wa vyama vikuu wakianzisha vyama vipya. Hata hivyo, wachambuzi wa siasa wanaona nafasi ya upinzani ikizidi kudhoofika tangu uchaguzi wa mwaka 2021, wakitaja mbinu na mikakati ya Rais Yoweri Museveni ambaye amenukuliwa akisema kuwa kufikia uchaguzi ujao hapata kuwa tena na upinzani kwa sehemu ya sababu. Wapo pia wanaoamini kuwa udhaifu huo umetokana na viongozi wa upinzani wenyewe ambao wanatuhumiwa kupoteza mwelekeo na kutanguliza maslahi binafsi badala ya kujenga umoja. Makala yetu leo inaangazia hali ya sasa ya siasa za upinzani nchini Uganda na matarajio kuelekea uchaguzi wa mwaka 2026. Andamana nami Lubega Emmanuel hadi mwisho wa makala hii.
Never, never, never surrender. Never, never, never surrender. Never, never surrender.
Hawa ni wafuasi wa People's Front for Freedom, PFF, chama kipya cha upinzani kilichoanzishwa na Dr. Kizza Besigye. Yeye pamoja na wanasiasa wengine kama meya wa Kampala Erias Lukwago walijiondoa kutoka chama cha FDC wakidai baadhi ya viongozi wake walikuwa na ushirikiano wa karibu na Rais Yoweri Museveni na chama chake cha NRM. PFF kimesajiliwa rasmi hivi karibuni na kimemtangaza Kizza Besigye kuwa mgombea wao wa urais kwa uchaguzi wa mwaka 2026, ingawa kwa sasa yuko rumande akikabiliwa na mashtaka ya uhaini tangu kurejeshwa kutoka Nairobi mwaka 2024. Besigye amewahi kuwa mpinzani mkuu wa Museveni katika chaguzi nne zilizopita, na wengi bado wanamuona kama kiongozi mashuhuri wa upinzani na anayetikisa hata chama tawala. Chama cha PFF pia kimejitokeza na mkakati wa kujenga muungano na vyama vingine vya upinzani. Chama cha kwanza kusaini mkataba wa ushirikiano ni Alliance for National Transformation ANT, kinachoongozwa na jenerali mstaafu Mugisha Muntu. Wafuasi wengi wa ANT ni waliowahi kuwa ndani ya FDC kabla ya uchaguzi wa mwaka 2021. Jenerali Mugisha Muntu anafafanua kuwa ushirikiano huu unalenga kuimarisha sauti ya pamoja ya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2026.
Namna sasa tumeingia kwenye MOU na PFF. Baada ya hii pamoja, tuna kamati ya juu ya watu 8 8, sisi wote 16, tuzungumzie jambo la ni vyama gani tutakavyoingia kwenye muungano.
Viongozi wa PFF na ANT wanasema hatua yao ya kuungana ilifanyika kwa siri hadi siku ya kutiwa saini, wakihofia kuvurugwa na chama tawala cha NRM. Kwa mujibu wa viongozi hao, mara nyingi taarifa za mashauriano zinapovuja kabla ya makubaliano rasmi, Rais Museveni na chama chake cha NRM hutumia hila mbalimbali kuvunja mipango hiyo ya upinzani. Msemaji wa PFF ni Ibrahim Ssemujju Nganda.
The FDC party was taken over by Museveni with the aid of...
Chama cha FDC kilitekwa na Museveni akisaidiwa na rais na katibu mkuu wa chama hicho. Tumejifunza kutokana na makosa hayo.
We have learned from that mistake.
Mara kadhaa vyama vya upinzani nchini Uganda vimejaribu kuungana kuelekea uchaguzi mkuu, lakini mara nyingi hukwama kutokana na mvutano kuhusu nani awe mgombea wa urais. Jaribio kubwa zaidi ilikuwa mwaka 2016 wakati aliyekuwa waziri mkuu Amama Mbabazi alipojaribu kuwakusanya chini ya mwavuli wa Democratic Alliance TDA, na hatua hiyo ilivunja matumaini ya raia wengi waliowalaumu viongozi hao kwa kutanguliza maslahi binafsi. Baadhi ya raia wanaona hali hii kama tofauti kabisa na siasa za nchi jirani kama Kenya, ambako upinzani unaweza kuungana kwa mafanikio zaidi. Meya Erias Lukwago, ambaye kwa sasa anakaimu uongozi wa PFF, anafafanua kuhusu kile walichojifunza kutoka kwa siasa za upinzani Kenya.
We are working on a network to work with the different forces of change.
To ensure that we dismantle the Museveni regime.
Tunashughulikia muundo na mtandao wa makundi mbalimbali ya watu wanaotaka mageuzi kuhakikisha kuwa tunavunjilia mbali utawala wa Museveni, lakini tunafahamu kuwa uchaguzi mkuu ujao utakumbwa na ghasia na utakuwa huru na wa haki.
And you have already witnessed this. We have gotten colleagues here who have been part of us. Dr. Bayiga joined, but also we signed the MOU
In the elections we are going into, we know they are going to be violent, and we know they are not going to be free and fair.
Kuelekea uchaguzi wa mwaka 2021, Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine alianzisha vuguvugu la People Power lililowavutia vijana wengi kushiriki katika siasa kwa mara ya kwanza. Chama chake National Unity Platform NUP kilisajiliwa na yeye kugombea urais, hatua iliyochukuliwa kama mafanikio makubwa kwa upinzani. Mvutano ulizuka baadaye ndani ya chama hicho na baadhi ya viongozi wake wakajiondoa, akiwemo Mathias Mpuuga aliyekuwa kiongozi wa upinzani bungeni. Yeye na wenzake wameanzisha chama kipya cha Democratic Front DF baada ya Mpuuga kumkosoa Bobi Wine kukosa ushirikiano na kuweka mbele maslahi binafsi. Hata hivyo, Jenerali Mugisha Muntu amefahamisha kuwa ANT na PFF zina matarajio makubwa kwa Bobi Wine atasaini mkataba na muungano wa vyama vyao hivi karibuni.
Tuliwapa brief na step ya pili sasa, kama sisi wote tutakuwa tunazungumza nao mpaka tutakavyoona grounds, common grounds tunazoweza tukafanya pamoja.
Baadhi ya viongozi na wachambuzi wa siasa wanadai kuwa Rais Yoweri Museveni ameendelea kutumia mbinu za vitisho na vishawishi kudhoofisha upinzani, ikiwemo kufadhili wanasiasa wanaoweza kuleta mgawanyiko katika upinzani kutoka ndani ya vyama vyao. Mfano unaotajwa sana kwa sasa ni wa Mathias Mpuuga pamoja na kile kilichotokea katika vyama vya FDC, DP na UPC. Museveni alimteua rais wa DP Norbert Mao kwa waziri wa sheria na Betty Amongi, mke wa kiongozi wa UPC Jimmy Akena, kuwa waziri wa jinsia. Teuzi hizi zilipingwa na baadhi ya wafuasi wa vyama hivyo waliodai kuwa ni njama za kuua upinzani kutoka ndani. Wanasiasa wa upinzani walimtarajia Norbert Mao kutumia nafasi yake kushinikiza mageuzi ya kikatiba na sheria za uchaguzi, lakini hilo halijatimia. Badala yake alituhumiwa kutumia polisi na mabavu dhidi ya wapinzani wake ndani ya chama cha DP. Katika hotuba iliyonaswa gerezani anakozuiliwa Dr. Besigye ikapazwa kwenye mkutano mkuu wa kwanza wa PFF, kiongozi huyo amewatahadharisha hivi wenzake wa upinzani.
All of you have been hearing these repeated things.
Nyote mmekuwa mkisikia madai yanayorudiwarudiwa kwamba sisi tunapinga utawala wa kidikteta kwa kuongozwa na chuki na nia ya kulipiza kisasi kwa kumwaga damu na kuzua vita. Hiyo ni propaganda tunayotakiwa kutahadhari nayo, na mfahamu utawala wa kidikteta huendelea kuwadhibiti watu wetu kwa kutugawanya, kwani tukigawanyika tunakuwa dhaifu, hatuwezi kukabiliana na dikteta.
Because divided we are weak, we cannot stand up to the dictatorship.
Kwa muktadha huu, baadhi ya watu wanahoji iwapo kuna uwezekano halisi wa upinzani kuungana katika mazingira ambapo siasa za upinzani zimegeuka kwa uwanja wa maelewano ya kifedha na kisiasa kati ya viongozi wa upinzani na Rais Museveni. Hata hivyo, wanasiasa kama mhamasishaji wa vijana katika upinzani Abdul Karim Dembe ana matumaini kuwa muungano wa vyama vya upinzani utahalisika safari hii.
Tunajaribu kujenga kinaitwa United Force for Change, yaani tunahitaji tukuwe kama tuko timu moja. Hebu pengine wako na party zao na sisi tuko na party zetu, na wengine wako na party zao, lakini kitu kihimu zaidi tunahitaji Uganda ikuwe free.
Naye Jenerali Mugisha Muntu anafafanua jinsi muungano huo utakavyotekeleza muundo wa ushirikiano.
Kuona tuna field candidate moja moja kwa kila sehemu, kwa local governments LC3, LC5, kwa wabunge na madiwani.
Na hadi hapo, msikilizaji wa DW, na kunja jamvi la makala yetu leo, tukiacha macho yetu yakitazama kwa makini hatima ya juhudi za vyama vya upinzani nchini Uganda kuungana na kusimamisha mgombea mmoja dhidi ya Rais Yoweri Museveni. Tayari chama chake kimemteua kugombea kwa mara ya tano, jambo linalompa nafasi ya kuendelea kuiongoza Uganda hadi mwaka 2031, ikiwa ni zaidi ya miaka 40 madarakani tangu alipoingia uongozini mwaka 1986.
Makala hii imeandaliwa na mimi Lubega Emmanuel, mwandishi wa DW Kampala.
DW Vijana Mubashara.
Tatizo la ajira kwa vijana limekuwa wimbo wa kila siku unaozishughulisha serikali nyingi sana barani Afrika. Leo tunamulika sekta ya kilimo inayotajwa kuwa miongoni mwa sekta zinazotoa ajira kwa vijana, na tumekuuliza swali: je, vijana wanachangamkia ipasavyo sekta ya kilimo? Kama sivyo, nini kinawakwamisha? Karibu katika Vijana Mubashara 77%, makala maalumu inayomulika masuala ya vijana. Mimi ni Silvia Mwehozi. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na chakula FAO, mtu mmoja kati ya watano hana ajira na vijana ndio wahanga wakubwa kwenye takwimu hizo. Tayari tumesikia hadithi za vijana waliochangamkia fursa za kilimo na kufanikiwa. Lakini je, ni vijana wengi kiasi gani ambao wanachangamkia ipasavyo sekta hiyo ya kilimo? Ama kilimo bado kinaonekana kama kazi ya kizamani ambayo inafanywa tu na wakazi wa vijijini? Mbali na ukulima wa moja kwa moja mashambani, kilimo kina fursa mbalimbali ikiwemo usindikaji wa mazao, uuzaji, uvumbuzi na kuboresha kilimo kupitia teknolojia. Nimepokea maoni mengi kutoka kwa wachangiaji na nianze naye Ziara Kachali anasema kwa kuwa vijana hao ndio wanatakiwa kusoma na kisha kurudi kujiajiri sekta ya kilimo, je, huko vyuoni wanafundishwa kilimo tu au na mambo mengine? Ni swali lake hilo. Mwenya Lionze Rebeka kutoka DRC mjini Kalemie anasema ndugu mtangazaji, hapa nilipo vijana wengi hawapendi kabisa kujishughulisha na kilimo, wanaona wakienda kulima watajionyesha kuwa watu wa chini sana. Mimi na mume wangu tunalima mashamba na shamba ndio inatulipa kabisa. Nami nasema hongereni sana. Msikilizaji, kabla ya kusonga mbele, namwalika mchangiaji huyu kwa njia ya simu. Karibu, utueleze majina yako na unatokea wapi?
Mimi naitwa Joseph Ng'ambi, niko Dar es Salaam Kigamboni. Maoni yangu mimi nafikiri ni kwamba vijana pengine wanatamani sana kufanya kilimo, lakini kulingana na hali ya hewa au mazingira kwa ujumla yanavyobadilika kwa kadri siku zinavyoendelea na changamoto ambazo zinazidi kuongezeka ukitofautisha kipindi cha nyuma au zamani, mvua pengine zilikuwepo za kutosha, lakini kulingana na mabadiliko ya hali ya hewa mvua zinaendelea kuwa kidogo. Hivyo basi unatakiwa kuhama kutoka kilimo cha zamani kuja kilimo cha sasa.
Baada ya kusikiliza maoni yake mchangiaji wetu, sasa na kamata ujumbe wake Lame Kijara Stafari Mkushi Baba Alvin anasema ukosefu wa mitaji ndio unapelekea vijana kutojishughulisha na kilimo. Ujumbe mwingine unatoka kwake Mkunga Hamisi, yeye anauliza tulime nyenzo zenyewe tunazo sasa? Kipindi hewani msikilizaji ni Vijana Mubashara, na leo tumekuuliza, je, vijana wanachangamkia ipasavyo sekta ya kilimo?
Le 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 li le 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 li lo, oh, mama. Hasira za nini we mama? Hasira za nini we mama?
Basi nikisonga mbele ninamwona Mashaka Abrahamu Mashaka kutoka Kibaha, Pwani, Tanzania. Anasema vijana wengi wanakosa mitaji ili walime kilimo cha ushindani. Mbolea zipo juu, madawa mengine yapo juu, kwa hiyo inafika muda wanachemka. Nami nasema shukrani sana kwa maoni yako Bwana Mashaka. Na mwona Fikiri Nyanda ana mawazo kama hayo ya Mashaka, na amenieleza kwamba sera mbovu ndio chanzo na sababu kilimo ni gharama na kinahitaji uwekezaji mkubwa. Unakuta vijana wanayo nia thabiti, lakini mitaji, nyenzo, hali kadhalika maeneo sahihi. Lakini nirejee kwako ndugu Fikiri Nyanda. Baadhi ya wachangiaji wanasema vijana hawapendi kilimo kwa kuwa kinahusisha kazi ngumu. Je, unadhani hilo lina ukweli? Nadhani utanijibu wakati mwingine, ama hata wakati huu kama unanisikia, basi unaweza ukaniandikia maoni yako. Msikilizaji, ninaona ujumbe wake Biange Kibenga anasema vijana wengi hawashiriki na kilimo, na hata wale waliosomea taaluma ya kilimo na kupata digrii pia hawana mpango na kilimo.
bali kilimo kinafanywa na wazee na vijana wachache ambao hawana ujanja wa kufika mijini. Inashangaza mpaka leo watu wasiosoma ndio wanalima kwa bidii na kuyapatia mataifa yao chakula. Msikilizaji, kazi na dawa. Baada ya kupata burudani hiyo fupi, naangalia katika laini ya simu namuona mchangiaji, tusikilize maoni yake, kisha nitarejea hapa kusoma maoni yako.
Kwa majina naitwa Victor Bin Selabuye, napatikana Geita Gold City nchini Tanzania. Mimi kama kijana ninaona vijana wengi hawajishughulishi sana na suala la kilimo. Na hii ni kwa sababu gani? Vijana wengi wanaamini katika kazi za kuwapa mafanikio haraka, wakati kilimo lazima uwekeze, halafu ukifuatilie kwa kina na uwe makini, ndipo uje upate faida.
Wewe binafsi unajihusisha na kilimo?
Ninajihusisha na kilimo, ila nina biashara nyingine, kwa sababu kilimo nakifanya kama kazi ya kuendeleza kuongeza kipato katika maisha yangu. Kwa hiyo kilimo nakifanya na siwezi kukiacha, kwa sababu ukishafanya kilimo unapata chakula na unapata mazao mengine ambayo unaweza kuyauza kama biashara.
Asante sana kwa maoni yako. Basi tunasonga mbele, kipindi hewani ni Vijana Mubashara 77%. Ni makala maalum ambayo inazungumzia masuala ya vijana, na kuna ujumbe hapa unasema baadhi ya vijana wanachangamkia vizuri na mimi ni miongoni mwao, ila changamoto ndizo zinakatisha tamaa, maana sekta ya kilimo ni ngumu sana, si kama inavyoonekana kwa nje. Huyo ni Gasto Adolf. Asante sana. Na kuna hoja hapa pia zimetumwa na mchangiaji wetu Rich K Richmond, anasema utalima sawa, soko utalipata wapi? Hapa mkoani Mara, Tanzania, hakuna kiwanda hata kimoja kinachohusiana na mkulima. Nyanya kwa mfano zikilimwa kwa wingi zinaishia kuoza kwa sababu ya soko kukosekana, lakini maajabu, mazao yote yatokanayo na nyanya, yani tomato sauce, vinaagizwa kutoka mataifa ya nje. Watawala wetu na vyombo vyetu vya habari siku hizi vinafundisha sana kubeti, kukopa hela na bahati nasibu nyingi kuliko kilimo bora na ujenzi wa viwanda nchini. Anamaliza kwa kusema hivyo. Asante sana Bwana Rich K Richmond kwa hoja zako na kutenga muda wako kutuandikia. Haya msikilizaji, tusikie mchango kutoka Kongo kwake Didie Sahani Hodari, yuko maeneo ya Lubero, Kivu Kaskazini. Anasema vijana hapa mashariki mwa Kongo wengi wanaendelea kuinuka kiuchumi sababu ya sekta ya kilimo. Shida tunayopitia ni vita kwenye shamba zetu, mazao yapo na yanaharibika yakiwa shambani, maana sababu ya kuogopa kushambuliwa na waasi. Poleni sana. Anamalizia kwa kusema serikali itusaidie ili amani ipatikane tuweze kwenda mashambani, maana serikali haina nguvu ya kutuajiri sote. Nami nakubaliana na wewe kwamba amani ni muhimu sana ili kupata utulivu wa kufanya kazi shambani, na sio shambani tu, pia kazi zingine. Asante sana msikilizaji. Wakati tukielekea ukingoni mwa kipindi hiki, tumesikia hoja mbalimbali kuhusu vijana kushiriki kilimo. Jambo kubwa ambalo ni muhimu na sote tunakubaliana ni kwamba kilimo ni chanzo kizuri cha ajira, ingawa vijana wanakumbana na changamoto tofauti. Wanataja mitaji, elimu duni kuhusu kilimo cha kisasa na hata masoko. Msikilizaji, ninakushukuru sana kwa kunisikia. Kipindi kilikuwa ni Vijana Mubashara, nami nilikuwa ni mtayarishaji na msimulizi. Naitwa Sylvia Mwehozi. Kwa heri.
DW Jukwaa la Manufaa.
Kiashiria hicho kinakufahamisha kwamba ni muda muafaka wako wewe msikilizaji kuwasilisha malalamiko yako, dukuduku na ushauri juu ya masuala mbalimbali yanayohusu jamii yako inayokuzunguka. Ni ruksa pia kupongeza pale unapoona kuwa kuna jambo zuri limefanyika kwenye jamii yako. Jina langu ni Angela Mdungu na nipo hapa katika toleo hili fupi la Jukwaa la Manufaa kwa kazi moja tu ya kuhakikisha kuwa maoni yako yanakwenda hewani. Na moja kwa moja tunaanza na burudani hii fupi ya muziki.
Nikikukumbuka wewe nashindwa kulala, naumia. Muda mwingine nashindwa kula, nimekuzoea. Aye mama, mondoka umeniacha oh. Aye mama, maumivu yamezidi na yaomba po. Aye.
Mazoea ndiyo jina la wimbo wa iliyokuwa ikifahamika kama Ya Moto Band, na anayelizindua jukwaa la manufaa kwa leo ni Elia Martin wa Bwabwaya, Singida, Tanzania. Kero yake ni moja tu, nayo inahusu mradi wa bomba la mafuta kutoka Uganda hadi Tanga, Tanzania. Elia anasema mkandarasi ameanza kuunganisha mabomba na kukata mawasiliano ya njia kwa baadhi ya maeneo, na hii inakera sana, kwani hapawekwi mbadala wa mawasiliano. Analishuka jukwaa la manufaa akisema barabara ni mawasiliano yetu, hivyo tumieni mbinu mbadala ili tuweze kupita bila usumbufu. Nzoi Saba Jean Claude wa Bujumbura, Burundi anasema mimi nakerwa na baadhi ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii vibaya bila kuzingatia maadili. Suala la kuwatukana viongozi siku hizi limekithiri. Jamani, hata kama ni siasa, ila heshima inapaswa ibaki pale pale. Tumieni mitandao kwa kuwaheshimu watu na jamii inayowazunguka. Jonas Said Mwaya au Yusuf, mwenyeji wa Mulumbi Ntendwa, Singida, wewe unalipanda jukwaa la manufaa kuwakumbusha viongozi hasa madiwani na wabunge kuwa mwaka wa uchaguzi ndo huu, hivyo tunawaambia hatujaona wakitimiza ahadi zao walizotuahidi. Mimi binafsi nisipoona kile alichoahidi mbunge wetu, nasema siku ya kura siendi, kwa sababu tumechoka ahadi feki. Unaongeza kuwa kwa upande wa rais hatuna deni naye. Mama yetu Samia, umefanya kazi kubwa sana na Mungu azidi kukutunza siku zote, amen. Nalishuka jukwaa nikiamini ujumbe wangu umefika. Haya, maneno yako Jonas Said Mwaya. Na sasa ni zamu ya msikilizaji kwa njia ya simu. Karibu.
Asante sana. Naitwa Salum Nyoha kutoka Gongo la Mboto, Majua cha Juarada. Mimi nalipanda jukwaa la manufaa kwa kero ambaye imeibuka sasa hivi. Huwa inaposomwa tu bajeti ya serikali, basi mitaani na maduka ambayo ni ya nafaka na nini, huwa wanapandisha vitu kwa kiholela holela holela. Kwa hiyo serikali iunde tume ambayo ya kuingia mtaani, wale ambao wataalamu wa kufuatilia hawa watu ili angalau wachukuliwe hatua, maana hii ni kero kubwa sana kwa wananchi.
Asante sana msikilizaji kwa kulipanda jukwaa kwa njia ya simu. Na moja kwa moja namuona Mwinjuma Ahmed, seneta wa Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. Kero yako ni haya mabasi ya mwendo kasi ya kwenda Mbagala. Unauliza ni kwa nini ruti hiyo hakuna mabasi ya mwendo kasi wakati miundombinu yote imekamilika? Unalishuka jukwaa ukiziambia mamlaka husika, tunahitaji maendeleo, sio porojo zisizo na tija. Umesikika. Kayuni Rashid wa Dodoma, Tanzania, nalipanda jukwaa la manufaa kwa kifupi tu na waomba watu tubadilike, kwani kuna watu wanajifanya sana miungu watu, wanajua maisha. Hawa wakishafanikiwa wanawasahau wazazi wao waliowalea, wanasubiri hadi wapatwe na shida kubwa ndio wanakumbuka walikozaliwa. Nalishuka jukwaa la manufaa DW Kiswahili kwa kusema usijione umefika, safari bado inaendelea. Na kwa ujumbe huo msikilizaji, naona muda wangu umekwisha hapa studio, na toleo hili fupi la jukwaa la manufaa basi linakomea hapa kwa leo. Asante kwa kushiriki nami jukwaani. Jina langu ni Angela Mdungu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya asubuhi ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 12 na kumalizika saa 12 na dakika 30 asubuhi. Tulikuwa hewani kupitia satellite Badri 8, Eutelsat 8WB, Hotbird 13G na SES 5. Hadi tutakapokutana tena hewani kwa matangazo mengine ya Kiswahili, tunakuwageni kwa aherini.